Tu. Mdogo wangu sikiliza. Movie zisikudanganye. Kuna kitu kinaitwa uhalisia. Na hakuna mtoto wa maajabu katika maisha yetu isipokuwa kwenye movie tu. Na nataka uniambie, nani kakuruhusu uchome ndoo yangu?
Stand by. Action. Nyanyuka uangalie.
Wewe mtoto, unachoma ndoo yangu ya kuogea moto.
Na hapo bado, yaani bado bado na nyumba yako, na nikishamaliza hapo na kuchoma hadi na wewe mwenyewe kama ile movie ya Sarafina, ili ukawahadithia hao wenzio.
Wewe mdogo wangu, uchome nyumba yangu moto, mimi nikutazame tu. Mdogo wangu sikiliza, movie zisikudanganye. Kuna kitu kinaitwa uhalisia. Na hakuna mtoto wa maajabu.
Wenzio kufukuza mwenzio, na mimi leo nazaa na wewe.
Ngata, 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 ngata. Mtoto, jamani, ngata, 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 ngata. Ya, oi, oi.
Mtu hawezi kuongea, alafu anaimba kutwa nzima asubuhi mpaka jioni, alafu ashindwe kujibu maswali ya wananchi na serikali. Ni ujeuri. Sasa acha wenye mamlaka wanaoweza kumfanya aongee washughulike naye.
Hivyo.
Twende.
Sawa. Stand by. Action.
Mwenyekiti, unajua mimi nashindwa kukuelewa.
Okay, stand by. Action.
Mwenyekiti, unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Wewe unataka majibu gani? Akati ile barua ya marehemu imeandika kabisa kifo cha marehemu kimesababishwa na kitu gani? Na kijiji kizima hichi kinafahamu hilo swala. Sasa sijui wewe unakuja hapo unataka majibu.
Angekuwa hawezi kuzungumza asingeimba. Sasa acha wenye mamlaka wakazungumze naye. Afande, mchukue mtu wako.
Mwenyekiti, mbona hili swala?
Jeuri tu huyu.
Mwenyekiti, mbona kama umelisimamia kidete hili swala? Au ina maana familia mzee Mbonde imekuagiza wewe kutufanyia yote hayo unayotufanyia?
Action.